Leo Tanzania mtu akizungumza Kiswahili akikosea hachekwi, lakini mtu akizungumza Kiingereza akikosea ataonekana mpumbavu na kaliaibisha taifa. Uliaibisha taifa.
Wanafunzi wa kada ya habari wamesisitizwa kutumia Kiswahili fasaha pamoja na kuzingatia kanuni za uandishi wanapoandaa kazi zao ili kukuza Kiswahili na kuzipa thamani na ubora kazi zao. Wito huo umetolewa na Mwalimu Ali Harithi, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya elimu na lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Suza, kampasi ya Kilimani. Amesema waandishi wa habari ni miongoni mwa watumiaji wakubwa wa Kiswahili ambao wanafanya makosa katika matumizi ya lugha. Sambamba na hayo, amewashauri waandishi wa habari kujifunza Kiswahili kwa ufasaha ili kuepusha kuharibu lugha hiyo.
Waandishi wa habari kwanza ni watu ambao wana majukumu makubwa sana katika taifa lolote lile. Waandishi wa habari ndio watu ambao wanatakiwa wahamasishe, wachochee na waweze kulisaidia taifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia tu lugha. Lakini cha kusikitisha sana, waandishi wa habari huwa wanafanya makosa mengi sana katika lugha ambayo yanasababisha ujumbe wao usifike kama vile inavyotarajiwa. Makosa mengi, kwa mfano kwenye makosa kama ya matamshi, unaweza kukuta kwa sababu ya athari ya lugha ya kikabila au pengine mtu kwa kuiga au kwa kutotaka tu kujifunza, unaweza kumkuta mtu anatamka neno 40 badala ya 40. Unaweza kumkuta mtu anatamka neno 30 badala ya 30. Unaweza ukamkuta mtu anatamka neno zamana badala ya dhamana na kadhalika. Lakini pia kuna makosa kama ya kujumuisha maneno au kutenganisha maneno. Unaweza kumkuta mtu maneno ambayo yanatakiwa yajumuishwe akiandika mwanahabari anayatenganisha. Wakati mwingine maneno ambayo yanapaswa kutenganishwa unamkuta mwandishi anayafungamanisha katika makala zake, anayafungamanisha katika taarifa zake. Kuna maeneo mengi sana ambayo waandishi wanakosea. Waandishi wengine utawakuta wanatumia lugha tofauti ndani ya lugha moja. Kwa mfano kama wanapotumia Kiswahili wanaingiza na lugha ya Kiingereza. Unamkuta mtangazaji anakuambia well, sasa ndugu mtazamaji, tunakuletea mchezo wa drama na baadaye utatoa maoni yako juu ya issue hii na sisi tutakusikiliza, lakini pia tutasikiliza maoni ya other people tuone na wao wanasemaje. Sasa hii haileti ladha. Wito wangu kwa wanahabari, lazima kwanza wafahamu kwamba wao wanapaswa kuifundisha zaidi lugha duniani kuliko hata walimu. Hii ni kwa sababu wanahabari taarifa zao, maneno yao yanafika mbali, yanasambaa kwingi, tena kwa haraka mno.
Nao wanafunzi wa kada ya habari chuo cha Suza wamepata nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na umuhimu wa kutumia lugha ya Kiswahili na hapa wanaeleza.
Sisi waandishi ni kioo cha jamii, na kupitia habari zetu watu wengi wanaweza wakapata elimu ama wanajifunza, ama pia kupitia sisi wanaweza wakafanya makosa. Na kiupande wa lugha ndo sehemu kubwa ambayo watu wanaweza kujifunza. Waandishi tuwe makini zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatumia peni zetu au sauti zetu kuwafundisha watu lugha ilikuwa sahihi.
Tumepata kujifunza na tumeona kwamba kumbe kuna maneno ambayo tumezoea kuyatumia tunavyojua sisi au tulivyozoea, kumbe tunakuwa tunakikosea Kiswahili. Kwa hiyo imetupa mwanga na kutuonyesha kwamba ni jinsi gani tunatakiwa tuitumie lugha fasaha ili tunapoongea katika vyombo vya habari basi tupate kuwaelimisha watu vizuri.
Wito wangu kwamba tukishikilia Kiswahili vizuri wakati tunapotangaza, ili watu kuwapa ule mvuto wa kusikiliza kipindi au kusikiliza yale maoni kutoka kwa watu mbalimbali.
Mimi Mwajuma Shaame wa Sajuki Online TV.